Miongoni mwa ukatili huo ni mauaji na manyanyaso ya kingono tangu mwaka 2024. Msemaji wa haki za binadamu Umoja wa Mataifa Ravina Shamdasani, katika uzinduzi wa ripoti hiyo, ametaja maovu hayo ya kutisha sana, akihimiza uchunguzi huru. Nikimnukuu Ravina anasema makundi ya M23 wakiwa na nyenzo, mafunzo ya kiintelijensia na kuwezeshwa kutoka jeshi la Rwanda wameteka miji mikubwa kaskazini na kusini mwa Kivu. Kundi hilo lilihusika katika kuwatisha raia, ukandamizaji, mauaji na mateso, kuwaweka watu vizuizini na kuwalazimisha wengine kujiunga nao ili kujiimarisha kiulinzi na kivita, mwisho wa kumnukuu. Jopo hilo aidha limetaja serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Rwanda kwa kushindwa kuchukua hatua za makusudi kuhakikisha kuwa sheria za kimataifa na za mataifa yao zinaheshimiwa kuepusha makundi ya wapiganaji. Serikali zote mbili zinakosolewa kwa kushindwa kuhakikisha usalama stahiki kwa raia wa Kongo, hasa mji wa Goma uliotekwa na waasi na kushambuliwa kwa shule na hospitali. Ivona Kamuntu, Azam News.